Karibu katika viwanja vya Nane Nane Nyakabindi, kanda ya Ziwa Mashariki, ambapo kwa sasa niko katika mabanda ya magereza na hapa shughuli mbalimbali zinafanyika. Nakutana na wataalamu wanaelezea shughuli mbalimbali za kiuchumi ambazo wanazifanya.
Naitwa B9307 Sergeant Simoni William Mkobo, mtaalamu wa samaki. Kwenye shughuli zetu ambazo tunaziendesha sisi jeshi la magereza, ikiwa pamoja shughuli ya urekebu, kwenye maonyesho haya, hizi ni shughuli mojawapo ambazo wafungwa wanakuwa wanazifanya ndani wakati wakiwa magerezani, ikiwa ni moja ya sehemu ya elimu kwa ajili ya kuwafundisha, kuwabadilisha warudi kuwa raia wema. Tuna ufugaji wa samaki aina ya satu. Ndani ya hawa satu tunakuwa tunawalisha asubuhi na jioni.
Ni bia 5515 Sergeant Matiko Chacha, ni afisa nyuki mkoa wa Simiyu, wa kuelekeza wafungwa waliokutwa na hatia mbalimbali ili anapokuja kutoka gerezani basi aweze kwenda kujiendeleza, aweze kuacha kile kibaya alichokifanya pengine kwa ajili ya tamaa ya kutokujishughulisha, naye kesho tumkute sehemu nyingine huko kijijini kwao ni afisa nyuki. Sisi tunalina nyuki wakati wa mchana, hatuendi kulina usiku. Yale mabaki yanayobakia ndio tunatengenezea vitu kama hivi. Hii ni Bikira Maria, unaweza ukaweka ndani kwa ajili ya mapambo, lakini pia tunatengeneza vinyago mbalimbali vinavyotokana na hayo mabaki, ambavyo ndivyo unaona ni kinyago cha mtu. Tunatumika kuelimisha wananchi ili waweze kuingia kwenye hizi shughuli ambazo asilimia kubwa ni shughuli za kiuchumi, lakini sisi magereza tunazifanya kwa ajili ya kuelimisha. Karibuni sana katika maonyesho ya Nane Nane kwenye mabanda ya magereza, hasa banda la nyuki.
Kwa majina anaitwa Sergeant Yakobo, askari wa Jeshi la Magereza Tanzania. Karibuni sana katika kibanda chetu. Hiki kibanda tunatengeneza mkaa unaotokana na taka ngumu. Tukishakuwa na hizi malighafi, sisi tunatengeneza mkaa mbadala ambao unatokana na hizo taka ngumu. Ili jiko linaonekana hivi ni rafiki kwa matumizi au mkaa, kwamba mkaa kidogo kwa matumizi makubwa. Kwa nini nasema hivyo? Mkaa wetu ni rafiki, mkaa kidogo unatumia vyakula vingi. Majiko haya mengine yanaonekana hivi ni kwa sababu ni majiko bora, yaani jinsi ya matumizi yake, ili jiko litatumia kwa muda mrefu. Nini maana yake sasa kama Jeshi la Magereza au taasisi ya serikali imekuja kuwapa vipaumbele wananchi wa kipato cha chini katika maonesho ya Nane Nane?
Charles Masuka Matiani ni afisa wa magereza na ni bwana mifugo. Ndio sisi tunajihusisha na ufugaji wa mifugo na tumeleta hapa kwa ajili ya kuelimisha wafugaji, majirani na watu wanaohudhuria katika maonesho ya Nane Nane. Ng'ombe wetu wamegawanyika katika makundi mbalimbali, lakini hapa tunaonyesha ng'ombe wa nyama na tumekuja na dume hili la aina ya Bolani kwa ajili ya kuboresha mifugo yetu ya kienyeji ili wawe na mifugo yenye tija, ile yenye uzito mkubwa. Tulionaye huyu dume huyu ana kilo 600 mpaka sasa hivi akiwa na umri wa miaka 3 na miezi 8.
Kwa majina naitwa Makoe Enos Jirasa, ni mkazi wa Maswa. Nimefika kwenye kiunga cha magereza hapa kwa ajili ya kuja kuona ufugaji wa ng'ombe wa kisasa. Kwa mfano kama umefuga ng'ombe wawili watatu, wanakupa tija. Unaweza ukauza ukapata hela yako nzuri, tofauti na wakwetu ambao tunafuga ng'ombe 100 alafu hawana tija.
Naitwa Jetruda Simoni, nimetokea Meatu. Nimetembelea kwenye magereza, nimeona ng'ombe. Wafugaji wenzangu nawaambia kwamba tufuge ng'ombe kwa kutumia lishe, tuwatunze ng'ombe wetu wapate lishe ili tuweze kufaidi zaidi.
Sasa nazungumza na mrakibu msaidizi wa magereza Kitila Emmanuel kutoka makao makuu.
Kupitia Jeshi la Magereza niwaambie, niwatangazie tu wananchi kwamba tuko mstari wa mbele kuhakikisha maelekezo yote ya viongozi wa juu tunayatekeleza ipasavyo, na kupitia uongozi wa sasa wa afande wetu, jeshi linaelekea kwenye mageuzi makubwa sana ya kimtazamo wa mfumo mzima wa uendeshaji wa jeshi la magereza. Kwa sasa hivi tunataka tuondokane kabisa na mtazamo wa kuhisi kwamba mfungwa anapoingia magerezani anaingia kupata mateso, lakini hapana. Sasa tunaingia kwenye mtazamo wa mageuzi chanya ambao sasa mfungwa ataingia, tutatambua taaluma yake, tutatambua ujuzi wake, na kupitia hilo jeshi la magereza tayari limeshaanza kuingia makubaliano na taasisi mbalimbali zinazotoa elimu na mafunzo mbalimbali, na tunavyoongea hivi sasa tayari wafungwa 201 wameshapatiwa vyeti.
Baada ya kuzungumza na wataalamu mbalimbali, nimeweza kuzungumza na kamishna msaidizi mwandamizi Sakapu Lugano Msomba ambaye ni mkuu wa magereza mkoa wa Simiyu.
Tutahitimisha tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu 2025. Tuko kwenye viwanja hivi vya Jeshi la Magereza maeneo ya Nyakabindi hapa Simiyu. Hii ni eneo la Jeshi la Magereza, tunajishughulisha na kilimo cha mazao mbalimbali, mboga mboga, nyanya, matunda, maonyesho ya mifugo mbalimbali, ng'ombe, kuku, kwa ajili ya kuwapa elimu wananchi wa Simiyu kujifunza jinsi ya kujipunguzia maisha.
Ni vipando vya Jeshi la Magereza katika maonesho ya Nane Nane Nyakabindi, kanda ya Ziwa Mashariki. Hapa kuna aina mbalimbali ya mazao ya bustani na wakulima wanakuja kwa ajili ya kujifunza. Ulikuwa nami Pasco Michael, endelea kutazama vipindi vinavyoendelea TBC1.